Kufuatia kuwepo kwa kesi mbalimbali za madai ya mikopo kutoka kwa taasisi zisizo rasmi ambazo zimekuwa zikitoa mikopo kwa watumishi kwa dhamana ya nyaraka mbalimbali za utumishi, hali ambayo imekuwa ikiathiri utendaji wa watumishi hao. Mkuu wa wilaya ya Namtumbo Sofia Kizigo amepiga marufuku biashara hiyo kwa taasisi zisizo na kibali na watu binafsi, ikiwa ni pamoja na kufungwa kwa ofisi hizo katika wilaya hiyo.
Kwanza, watumishi wote wa wilaya Namtumbo hawaruhusiwi kukopa kwenye taasisi ambazo haziko rasmi, hawaruhusiwi. Na nikisema hawaruhusiwi ni kwamba mtu akienda kukopa inakuwa amekiuka agizo hili, na sitegemei kuona malalamiko yake ofisini kwa sababu amekiuka utaratibu. Lakini mbili, hizi taasisi za kifedha, financial institution, ambazo hazijasajiliwa, hazifanyi kazi kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu, wilaya Namtumbo zote kuanzia leo hii nimeagiza zifungwe, na tutapita kuangalia kama zimefungwa na wafanyi kazi. Kama wanataka kufanya kazi wilaya Namtumbo tunawakaribisha, lakini wajisajili, wafuate sheria, kanuni na taratibu za kufanya kazi zao.
Wakizungumza na Ruvuma TV Online, baadhi ya walimu wa halmashauri hiyo wamesema wamekuwa na hali ngumu ya kimaisha inayotokana na mshahara kiduchu, wakati taasisi rasmi za kibenki zikiwa na masharti magumu.
Waswahili wanasema huwa mara nyingi tunatazama tulipodondokea, hatutaki kutazama wapi tumejikwaa. Hilo ndilo tatizo letu kwa kiasi kikubwa. Kwa nini wafanyakazi wanakwenda kukopa? Hapo ndipo tulitakiwa tujikite. Tunayo maisha ya mwaka 2015 16, sio maisha ya mwaka 2018 na 19. Hayo ndiyo yamesababisha wafanyakazi wengi wanakwenda kukopa kwenye hizo taasisi binafsi. Tangu tunaendelea na maisha ya utumishi mpaka leo tuko kwenye bajeti ya mshahara ya mwaka 2015 16.
Watu hawapandishwi madaraja. Kama ingekuwa watu baada ya miaka ile mitatu au minne inakamilika wanapandishwa madaraja, wasingeenda kule, kwa sababu mtu hata kitopo hapo anajua baada ya miaka hii mitatu pengine mkopo amechukua mwaka huu, mwaka wa pili anapotopo hapo mshahara unaongezeka, hawezi kwenda kule. Watumishi, utaratibu ufuatwe. Kama inafika kipindi mtu miaka mitatu na bila pandishwe madaraja, apandishwe, tuondoe hizi kero. Lakini Mheshimiwa DC, hata kama leo tukiongea hapa utaweka law sawa, hao watu utawafunga, lakini watu wataenda, watoto wanasoma. Mtu ana miaka 6 7 hajapandishwa daraja, anasomeshaje?
Salum Hamisi Msoma ni katibu wa chama cha walimu Tanzania wilaya ya Namtumbo, anasema mikopo inayotolewa na taasisi hizo zisizo rasmi imekuwa ikisababisha matatizo makubwa kwa wakopaji, kwani walio wengi wanakuwa tayari hawana sifa za kukopa katika taasisi rasmi, huku akiongeza kuwa dhamana zinazotumiwa na taasisi hizo hazikubaliki kisheria.
Kwamba dhamana ambazo wao wanazitumia na kwa asilimia kubwa, kwa sababu wanawakopesha watumishi wakiwemo walimu wanaonihusu hata mimi, ni vitu ambavyo havikubaliki kwenye mikopo, ambavyo havina tija kwa yule anayefanya biashara. Lakini kwa sababu ndio nimesema wanafanya biashara illegal, ndio maana inaleta shida. Vifuatavyo vithaminiwe katika kushikilia mkopo wangu. Vitu hivyo ni: moja, ATM card NMB kwenye mabano. B, kwa maana ya mbili, kitambulisho cha kazi. C, passport size 2. D, benki statement. E, kitambulisho cha PSPF. Hizo ndio dhamana za mkopo. Na katika mkataba huu huyu mtu amekopeshwa shilingi milioni 23,850,000.
Mkuu wa upelelezi wa wilaya ya Namtumbo Joseph Zalatuzu amesema wamepokea kesi 4 katika kipindi kifupi na hatua kali za kisheria zitachukuliwa kwa wakopaji na wakopeshaji wanaotumia nyaraka za serikali kama dhamana za mikopo.
Huyo mkopaji na anayekopesha, anayeruhusu nyaraka za serikali akae nazo, hilo ni tatizo. Kitambulisho ni nyaraka ya serikali, barua kuthibitishwa hiyo ni nyaraka ya serikali, ATM card wa declare benki ni nyaraka yao, na hata ukija kuangalia pale ni ya benki.
Sasa wewe ndio unatoa siri namba zako kila kitu, kitu ambacho sicho, hilo ni kosa. Uripoti kituo cha polisi, huyo mtu alofanya hivyo.